Dr. Musa Mgwatu, mtendaji mkuu wa wakala wa ufundi na umeme nchini TEMESA, kuzungumzia hali ya vivuko hapa nchini. Kadhalika tutazungumzia hasa katika eneo la feri Kigamboni. Karibu sana Dr. Mgwatu katika studio za TBC.
Asante, asante.
Kwanza utuambie hali ya vivuko nchini Tanzania nzima ikoje?
Hali ya vivuko kwa ujumla nchini Tanzania ni nzuri kwa sababu tunasema kwamba vivuko vyote ni salama, kwa maana kwamba vinafanya kazi, vinasafirisha abiria na mizigo bila matatizo yoyote. Kwa hiyo kiujumla hali ya vivuko nchini ni nzuri na vivuko ni salama.
Kwa muhtasari sasa turudi katika huduma za usafiri baina ya Kigamboni feri, feri Kigamboni.
Usafiri wa Magogoni Kigamboni ulikuwa na changamoto kubwa, hasa kutokana na idadi ya abiria wanaosafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa sasa hivi takriban abiria 50,000 mpaka 60 wanavuka upande wa Magogoni kwenda Kigamboni au Kigamboni kwenda Magogoni kila siku. Na kwa hiyo utakuta kwamba kwa vivuko viwili ambavyo vilikuwa vinatumika, yaani MV Magogoni na MV Kigamboni, vilikuwa haviwezi kukidhi hasa mahitaji, hasa katika vipindi vya asubuhi kwa abiria wanaotoka Kigamboni kwenda Magogoni na kipindi cha jioni kwa abiria wanaotoka Magogoni kwenda upande wa Kigamboni. Hivyo kutokana na jitihada za serikali ikaonekana ni vyema kujenga kivuko kingine ili kuweza kuondoa sasa hali ya msongamano hasa katika vipindi hivyo vya asubuhi kwa upande wa Kigamboni na jioni kwa upande wa Magogoni.
Kwa hiyo sasa hivi katika usafiri wa feri Kigamboni, Kigamboni feri kuna vivuko vitatu.
Sasa hivi kuna vivuko vitatu, MV Magogoni, MV Kigamboni na hiki kipya sasa ambacho Mheshimiwa Waziri alikipokea, Mheshimiwa Profesa Mbarawa alikipokea.
Mbarawa. Tunahitaji vivuko vingapi ili tuweze kukidhi idadi ya watu ambao wanavuka kila siku katika eneo hili la feri Kigamboni, Kigamboni feri?
Siwezi kusema vingapi, lakini tunachoangalia sisi ni jinsi watu wanavyo.
Kwa maana dokta, nataka kufahamu hilo kwa sababu sasa hivi tulikuwa na viwili, tumeongeza cha tatu, lakini bado tunaona idadi ya watu ni kubwa sana inayovuka.
Ndio. Ndio. Kubwa. Ndio.
Na hivi vya sasa hivi labda uniambie vinabeba idadi ya watu wangapi? Ndio maana specific nataka kwamba tukiwa labda na vivuko 7 vitaweza kukidhi haja ya kuondoa msongamano na watu wavuke kirahisi.
Ya, kwa hiyo tulivyo navyo sasa hivi, kwa mfano MV Magogoni inabeba abiria 2,000. Ile MV Kigamboni inabeba abiria 800 na hiki kipya MV Kazi kinabeba abiria 800. Kusema ukweli, kwa sababu mji wa Kigamboni unapanuka kwa haraka na idadi ya watu inaongezeka, tukiwa na vivuko vinne
Kwa maana ukiongeza kimoja sasa,
angalau kimoja itatusaidia sana kuweza kupunguza msongamano.
na hicho cha nne kikiongezeka kiwe kinabeba abiria kiasi gani?
Tuseme 1,000.
Okay.
Tuseme 1,000. Kwa kweli tatizo litakuwa limepungua kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu idadi ya watu kusema kweli Kigamboni inaongezeka kwa sababu mji unapanuka.
Lakini uhakika wa usafiri huu una umuhimu gani kwa uchumi na wa taifa kwa ujumla? Kwa sababu pia kuna wakati mwingine kuna malalamiko ya watu kulalamikia kivuko kibovu, kivuko mara kimekwama. Uhakika na ili tuweze kuboresha na uchumi wetu ukoje?
Unaongelea reliability, ni kweli kwamba uhakika wa vivuko ni kitu muhimu sana, na ndiyo maana unapokuwa na vivuko viwili na kimoja kikapata hitilafu, unabaki na kivuko kimoja. Kusema kweli uhakika unakuwa ni mdogo. Lakini sasa hivi ukiwa na vivuko vitatu halafu kimoja kikapata hitilafu, angalau vile viwili vinaweza vikafanya kazi kwa wakati mmoja, na hivyo ule uhakika unakuwa umeimarika. Lakini ni kweli kabisa kwamba unapokuwa na vivuko viwili na kimoja kikapata hitilafu, changamoto ya uhakika wa kusafirisha abiria inakuwa ni kubwa, kwa sababu sasa unakuwa na kivuko kimoja ambacho kinabeba watu kutoka upande mwingine, upande mmoja kwenda mwingine, Lakini hakiwezi kukidhi idadi ya abiria ambao wanahitajika kukitumia kivuko hicho.
Kiuchumi.
Sasa kiuchumi ni kwamba unapoharakisha kuwapeleka watu katika sehemu zao za kazi, unasaidia katika kuharakisha katika kujenga uchumi, na ndiyo maana tunasema kwamba kwa kuongezeka kwa kivuko hiki, hata jana nilikuwa pale, nilikuwa ninaangalia ni namna gani ambapo tunavusha watu hasa kipindi cha asubuhi. Unakuta kweli muda ule wa kusubiri unakuwa ni mdogo, kwa hiyo unafanya kazi ya kuharakisha watu waweze kwenda katika sehemu za kazi na hivyo kuweza kujenga uchumi kwa haraka.
Kivuko cha MV Kazi ni kipya ama ni kivuko ambacho kimekarabatiwa?
Sasa hiki kivuko wala hata sio kusema kwamba tumekiagiza nje, ndio uzuri wake. Kimetengenezwa hapa hapa Tanzania, sehemu ya bandarini pale kuna dockyard. Na sisi kama wasimamiaji wa vivuko nchini tulikuwa tunakwenda pale kinapotengenezwa na kuhakikisha kwamba hatua zote za ujenzi wa kivuko hicho tunazifuatilia kwa ukamilifu. Kwa hiyo ni kivuko kipya kabisa.
Kwa muda gani kivuko kinatengenezwa?
Kivuko hiki kilianza kutengenezwa tarehe 1 mwezi wa 6 2016, na ilipofika tarehe 5 mwezi wa 10 Mheshimiwa Waziri Profesa Mbarawa alikwenda kuangalia ujenzi jinsi unavyoendelea. Kilikuwa katika hali ya tunasema hull, kuna kitu kinaitwa hull, ilikuwa imeshatengenezwa. Lakini kufika tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka huu, kivuko kwa maana ya lile umbo, zile superstructure ilikuwa imeshakamilika na usimikaji wa mifumo ya umeme, engine pamoja na mitambo ya uendeshaji ilikuwa imeshakamilika. Kwa hiyo takriban tuna kama miezi 12 hivi
Katika kukiunda hicho kivuko.
tangu Na
Dokta, tukirejea utatuambia gharama na masuala mengine na mmejipangaje sasa katika kukitunza, sababu kukiunda ni jambo moja, kukitunza ni jambo lingine, lakini pia ili kiweze kuharakisha mambo ya uchumi kama ulivyosema.
ndio.
Anaitwa Dr. Musa Mgwatu, ni mtendaji mkuu wa Wakala wa Ufundi na Umeme nchini TEMESA, tukizungumzia kuhusiana na hali ya vivuko hapa nchini, lakini tukiangalia zaidi usafiri wa feri Kigamboni, Kigamboni Feri. Na sasa hivi basi nimpishe Elisha Elia aweze kukusu